Naomba hapa niwakumbushe jambo moja muhimu sana, kwamba ustawi wa jamii kwa hapa kwetu ni suala lililoamriwa katika katiba yetu, si jambo la utashi, si jambo la kiutawala tu, lakini msingi wake umeasisiwa katika katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 84. Kifungu cha 10 cha katiba kinaeleza maamuru muhimu ambayo inatakiwa kuyafuata ili kujenga, kulinda na kuendeleza ustawi wa jamii. Kwa mfano, kifungu cha 10 kimeanza kwa kusema kuwa kwa madhumuni ya kuendeleza umoja na maendeleo ya watu na ustawi wa jamii katika nchi, itakuwa ni wajibu wa serikali kuchukua hatua kadhaa na mahususi zilizoelezwa ndani ya katiba. Miongoni mwa hatua hizo mahususi ambazo zimeelezwa chini ya kifungu cha 10 katika paragrafu ya G ni kwamba serikali lazima ichukue hatua kuhakikisha kwamba msaada unatolewa kwa wale wote wasiojiweza, wazee, wagonjwa, watoto na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo hili si jambo la hiari kwa upande wa serikali, ni jambo la wajibu wa kikatiba. Tunapoapa kwamba tutatii na kuheshimu katiba, kwa sisi sote viongozi wa ndani ya serikali ni pamoja na kutekeleza maamuru haya muhimu yaliyoelezwa kuhusiana na ustawi wa jamii.